Amani kwa wabaya haipo. Hapana amani. Pote ungeitafuta kwa wabaya haitapatikana. Sikiza kwa umakini siku ya leo. Tukatazama kwa umakini amani, tusemayo amani. Fuatilia. Wabaya ni nani? Tutaangalia kwa nini wabaya. Kutazama neno la Mungu lisemavyo. Neno la Mungu linatutafsiri sisi, muhimu kujua. Neno la Mungu ni kama kioo, unajiangalia tunaposoma, linapotukuta, ni mahali pa kujitazama mimi na kujikagua na kujihakiki. Neno la Mungu like a scanner, ndiko anasema kwamba neno la Mungu li hai, ni jepesi sana, latambua mawazo, latambua fikra, linaweza kugawanya ndani ya mwili wako mafuta na maji na kila kitu, likaweka kila kitu pembeni, hiki kule, hiki kule, likakuchambua vizuri, likakuweka wazi namna hii. Neno la Mungu ni vizuri kuliruhusu neno la Mungu sasa lituonyeshe tulivyo, wala usikimbie kimbie huku na kule. Ni muhimu kabisa kuelewa hili jambo vizuri, kwa sababu ni jambo linalomhusu mtu binafsi. Nina ubaya gani mbele za Bwana? Ubaya wangu ni nini? Wabaya daima watajifunza kwenda kinyume na Mungu, watakataa, hawatapenda, hawatakuwa na ushawishi ndani yao wa neno la Mungu, hawatachukulia umakini mashauri ya Mungu katika maisha yao.